Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kufikia jana tulikuwa tumeanza kukumbushana katika masala yanayofungamana na fiqhu dua, adabu ad-dua, adabu za Muislamu kushikamana nazo wakati anapoomba dua kumwelekea Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema ya kwamba dua ni miongoni mwa ibada adhim alizotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ilivyo ibada nyingine yoyote ni kwamba ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali ibada hiyo lazima iwe itafungamana na masharti mawili. Sharti ya kwanza ya ibada ya mja anayoitekeleza ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali ni sharti ya al-ikhlas. Lazima ibada hiyo iwe itatekelezwa kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutaka thawabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili ni sharti ya almutabaa, ni Muislamu kuitekeleza ibada hiyo kwa namna ilivyofundishwa na kutekelezwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Hii ndiyo mutabaa. Kwa hivyo vile vile dua ni ibada, na ni ibada kubwa mno ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam akatufundisha, akatuambia yule ambaye kwamba ni ajiz, mtu aliyeshindwa, mtu aliyefeli katika maisha yake ni yule ambaye kwamba ameshindwa hata kuomba dua. Huyo ndio mtu ameharibikiwa. Yule mtu ambaye kwamba ameshindwa kuomba dua, huyo ndiyo mtu ambaye kwamba ana ajizi ya mwisho kabisa, mtu mvivu, mtu ambaye kwamba hawezi kufanya lolote, ni yule ambaye kwamba ameshindwa kuomba dua. Mtume alayhi salam akatuambia, ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Mu'min amepewa silaha wakati wowote anaweza kuitumia, nao ni silaha ya dua. Bal dua ndiyo katika mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea Muislamu, ambayo kwamba kwa hii dua anaweza Muislamu kubadilisha na ikawa ni sababu ya qadari aliyoandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabadilisha qadar. Kwa hivyo dua ni moja katika sababu za kubadilisha qadar. Ilikuwa wewe kuna jambo likupata katika maisha yako, ndiyo qadar yako hiyo Allah aliyokuandikia, lakini kwa sababu ya dua utakayoipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea ile jambo kwa sababu ya dua. Bal wanasema ahlul ilmi, hata hiyo dua wewe kwako kuomba pia ni katika qadari aliyokadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dua ni ibada, na jana tukaeleza takriban adabu nne ambazo kwamba Muislamu atakiwa ashikamano nazo wakati atakuwa ni mwenye kuomba dua. Tukirudia kwa haraka haraka, adabu ya kwanza ni atamassuku biadiyati an-nabawiyya, yani ni Muislamu kushikamana na zile dua ambazo kwamba ni maathur zilizopokewa katika Qur'an, akashikamana na dua ambazo kwamba zimefundishwa na alizozileta Mtume alayhi salatu wasallam. Hizi ndio dua bora Muislamu kuomba nazo. Naweza kuomba kwa dua nyingine, lakini muhimu Muislamu wakati anapotaka kuomba dua aombe kwa dua zilizoko katika Qur'an au aombe kwa dua zile ambazo kwamba amezifundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Hii ni adabu ya kwanza. Walillahi alhamdu, tukaeleza baadhi yanayofungamana na haya. Adabu ya pili ni at-tahdhiru min al-ad'iyati wal-adhkar al-muhdatha. Ni Muislamu wakati anapoelekea katika ibada hii adhim ya dua, ni kuchukua tahadhari ya kwamba asije Muislamu huyo akaziacha hizi dua tulizozisema kwamba za Qur'an na zilizokuja katika Sunna, akawa ni mwenye kushikamana na dua na adhkar na nyuradi ambazo kwamba za kuzuliwa. Kuna adhkari nyingi na kuna nyuradi nyingi ambazo kwamba zimezuliwa, kumetungwa vitabu vingi, watu wamewekewa wakashikamana navyo, wakaacha zile dua alizofundisha Mtume alayhi salatu wasalam, Wakaacha dua zilizoko katika Qur'an, wakashikamana na dua zilizotungwa na watu kwa sababu labda ni mtu fulani au ni mtu fulani, na wakashikamana nazo, akaona hii ya mtume haina maana, hii kwake ndio ina faida. Kwa hivyo Muislamu ajihadhari asije akaingia katika kushika sana na kulalia upande katika dua zilizozuliwa, akaacha zile ambazo kwamba za sunna zilizopokewa katika Qur'an au kapokewa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika tukaeleza miongoni mwa adabu za dua, anna min adabi dua an yarfa'a ad-da'i yadayhi. Miongoni mwa adabu za dua, Muislamu anapokuwa anaomba dua ni kunyosha mikono yake, na hili tumelizungumza kwa urefu, hakuna haja ya kurudia tena. Vile vile tukaeleza miongoni mwa adabu za dua ya kwamba ni ad-du'a Allah subhanahu wa ta'ala khufya, ni dua illahi khufyatan, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti ya chini. Nafikiri hapa ndio tulisimamisha darasa yetu jana, kwamba Muislamu anapofanya dua anatakiwa aombe dua yake kwa sauti ya chini, kinyume na wanavyofanya baadhi ya watu, kwamba utaona sehemu za maombi au dua zao wanazopeleka ni kelele tupu, kelele. Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika Qur'an anasema, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin, muombeni Mola wenu subhanahu wa ta'ala tadarruan, kwa hali ya unyenyekevu, wa khufya, na kwa sauti ya chini, kwa utaratibu. Muombeni Allah kwa sauti ya utaratibu. Innahu la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wenye kuvuka mipaka. Kwa hivyo tumefundishwa sisi katika dua zetu, Muislamu anaomba kwa sauti ya chini, hainushi sauti yake. Kwa nini? Mtume alayhi salatu wasalam wakati mmoja amewasikia sahaba zake yad'una Allaha rafi'una aswatihim, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala huku wameinua sauti zao. Wanaomba dua lakini sauti zao ziko juu, wanaomba kwa kelele. Rasuli alayhi salatu wasalam akawaambia, irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asam wala ghaiba innal ladhi tad'unahu sami'un qarib, hebu zioneeni huruma nafsi zenu, msiombe kwa kelele sauti ya juu, zioneeni huruma nafsi zenu, kwa sababu yule mnayemuomba nyinyi hamumuombe ambaye kwamba ni kiziwi hasikii, bali mnayemuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sami'un, Allah ni msikizi, anasikia yale mnayoyaomba, tena karibun, yuko karibu mno na nyinyi. Kwa hivyo akatuwekea nidhamu ya kwamba Muislamu anapokuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuombe kwa sauti ambayo kwamba ni hafifu. Tukiunganisha na maneno ya leo, ikiwa itakuwa ni adabu ya tano, ni kwamba wa min adabi dua tarku al-i'tidai fi dua. Miongoni mwa adabu za dua ametufundisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni tarku al-i'tidai fi dua, ni mtu kuacha kuvuka mipaka, asivuke mipaka Muislamu katika suala la dua. Kuna baadhi ya watu wanapokuwa katika kufanya dua wanavuka mipaka, na tutaonesha namna gani mtu anavuka mipaka katika kuomba dua. Kwa hivyo katika adabu za dua ni pale unapoomba dua usivuke mipaka katika kuomba au katika dua yako ile unayoileta. Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosoma sasa hivi katika aya, imekuja dalili aya hii, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul almu'tadin, muombeni Mola wenu tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khufya, na kwa sauti ya chini ndogo, innahu la yuhibbul mu'tadin, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kuvuka mipaka katika masala ya dua. Hawapendi. Allah hapendi mwenye kuvuka mipaka katika hali yoyote na katika dua vile vile. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam imekuja katika hadithi yasema, sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun ya'taduna fi at-tahur wad-du'a, zitakuja zama, zitakuja nyakati, zama zitadhihiri katika ummati huu, ummati Muhammad sallam, zitatokea wakati akibashiria katika alama miongoni mwa alama za kiyama, Utakuja watu katika ummati wangu ambao kwamba ya'taduna fi at-tahur wad-du'a, watakuwa wanavuka mipaka katika masala ya tahara na katika dua. Sitakuja zama katika umati wangu watu wataanza kuvuka mipaka, watapitisha katika masala ya tahara na katika masala ya dua. Mfano katika masala yanayofungamana na tahara, alwudhu. Wudhu tumewekewa namna ya kutawadha, tukaelezwa Muislamu anatawadha vipi mpaka anakamilisha udhu wake. Sasa vipi Muislamu anavuka mipaka katika tahara? Moja katika njia ya kuvuka mipaka ni ghaslu udhwin fawqa thalatha marat, ni kule Muislamu kuosha kiungo kimoja. Sunna tumewekewa Muislamu wakati anapoosha viungo miongoni mwa viungo vya kutawadha anaosha mara ngapi? Tatu. Sasa Muislamu akaosha zaidi ya mara tatu kiungo kimoja, hii inaitwa nini? Al-i'tidal. Amevuka mipaka katika nini? Katika udhu, katika tohara. Kwa hivyo mkono wewe unatakiwa uoshe mara tatu, ukaosha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukaona bado, ukaendelea nne, tano, Shetani akakutia wasiwasi. Kwa hivyo kile kitendo cha kuzidisha zaidi ya mara tatu ndio kuvuka mipaka katika tohara, kuvuka mipaka katika tohara. Na hili ni jambo ambalo kwamba limekatazwa, Muislamu achunge sana ndani yake, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Na mfano mwingine ni ghaslu udhwin lam yushra ghasluha, kuvuka mipaka katika tohara au katika jambo la kutawadha ni mtu kuosha kiungo ambacho kwamba hakikuwekwa kwamba ni sheria kiosho wakati wa udhu, kile utakuta mtu anakiosha. Kuna viungo vya kutawadha, sio? Viganja vya mkono, uso, mikono miwili mpaka kwenye visukusuku, kichwa pamoja na masikio na miguu miwili. Sasa kuna baadhi ya watu wakati wanapotashika udhu, kuna baadhi ya viungo ambavyo kwamba si hivi wanaviosha na wanaona kwamba ni sehemu ya udhu, kwa kujua au kwa kutokujua. Mfano shingo. Shingo. Mtu anatawadha alafu unamuona anapaka maji kwa shingo hivi, na ameweka ni jambo la kurudia. Hii ni kuvuka mipaka katika udhu. Sisi tumefahamiana, umeona watu wengine wakifanya hivyo, Baadhi yetu tunafanya hivyo. Mtu anatawadha iwe ni uso, alafu anachukua maji, namuona anaji paka katika shingo. Kwa hivyo amezidisha kiungo ambacho kwamba hakiko katika kuwekwa katika nidhamu ya kwamba hiki kiungo kinaoshwa wakati wa kutawadha. Kwa hivyo hii ni al-i'tidal. Huku ni kuvuka al-i'tidai fil wudu, ni kuvuka mpaka katika wudhu. Vile vile al-mubalaghatu fi ghasli udhwin min a'dha'i al-wudhu, kuvuka mipaka kunaingia kule kuzidisha katika kutawadha katika sehemu ya kiungo tulichoamrishwa kutawadha, lakini ukavukisha, kuvukisha, mubalagha, kazidisha. Tumeamrishwa katika wudhu mikono tunaosha mpaka kwenye kisigino, si kisukusuku, elbow. Wewe ukazidisha, mtu mwingine anapiga mpaka huko, mubalagha. Alafu labda atakutolea hadithi ile ya Abu Huraira akasema, faman arada an yutilla ghurahu falyaf'al, yule anayetaka kwamba mng'aro wake uenee basi afanye. Haya si maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Baadhi ya ruwatu wasema hii muhaddithin, haya si maneno ya Mtume, ni maneno ya rawi ya hadithi ameongeza, si maneno ya Mtume sallam. Kwa hivyo hii pia ni moja katika sehemu ya kuvukisha. Unakwama sehemu tuliambiwa tukwame mpaka kwenye visigino na visukusuku zako elbow, unaosha mpaka hapo. Ama kuja kujilazimisha kuosha mpaka kwenye mabega, hii inakuwa ni mubalagha, ni kupita mipaka katika jambo la wudhu. Kwa hivyo hii ni moja. Rasul anasema sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun ya'taduna fi at-tahur wa du'a, watatokea watu katika umma huu watapita mipaka katika jambo la tahur na katika jambo la dua. Ama katika mifano ya tahara tumeeleza kama hivi: kuzidisha kiungo, kuosha zaidi ya mara tatu, kuosha kiungo ambacho kwamba hakistahiki kuosha ukaosha mfano wake, Na kuzidisha zile sehemu ambazo kwamba tumewekewa. Mguu unaosha mpaka huku ukapandisha mpaka huku juu, hizi ni al-i'tida. Kwa hivyo mfano wal-i'tida fi dua, kuvuka mipaka katika dua ni an yad'u al-'abdu rabbahu bima la yajuz. Mfano wake sasa, unapokuwa katika dua usivuke mipaka katika dua. Kuvuka mipaka maana yake ni kumuomba mja, kumuomba Mola wake jambo ambalo kwamba halifai yeye kuomba. Huku ni kuvuka mipaka katika dua. Ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo ambalo kwamba wewe hufai kuomba, jambo la kimakosa, jambo la ithmu. Huku ni kuvuka mipaka katika dua. Na ndio moja katika masharti ya dua tukayasoma kule nyuma, ni kwamba ile dua utakayoiomba isiwe ni dua ina ithm wala qati'ati arrahim. Sasa wewe katika kuvuka kwako, kuomba kwako dua, ukaomba katika jambo ambalo kwamba wewe hufai kuomba, kuomba jambo la haramu, ukamtaka mke wa mtu na kufuata, akamwambia Rabbi nisahilishie huyu bwana, huyu bibi mimi nikimfuata basi iwe mambo yangu atakwenda vizuri. Hii yafaa? Haifai. Katika mambo ambayo kwamba wewe hayafai kuomba, huku ni kuvuka mipaka katika nini? Katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili halifai. Au kuvuka mipaka katika dua, ayadu al-abdu rabbahu bima ulima min hikmatihi annahu la yaf'aluhu, ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo kwamba lajulikana kwa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo hawezi kulifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni fa'alun lima yurid, anafanya anachokitaka. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala qadirun ala kulli shay, anaweza jambo lolote atakalo kulifanya Allah anaweza kufanya, hakuna linalomshinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na kwa elimu yake akajalia haya mimi siwezi kuyafanya. Wama rabbuka bidhallami lil'abid, Allah ana uwezo wa kufanya lolote, lakini akaikataza nafsi yake kudhulumu. Hawezi kudhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake sasa, Muislamu kuomba dua akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo linalojulikana kwa hikma yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba jambo hilo halifanyi, ni katika jambo la nini? Hafai kuomba. Mfano ukamuomba Allah ukasema, Rabbi ij'alni minal ma'sumin, nijalie mimi ni katika watu ambao kwamba ni maasum, haweni kufanya makosa, hatufanyi madhambi. Ukamuomba Allah, wewe una uchaji Mungu mno, ukamuomba Allah kwamba Rabbi nijalie katika maasumin, watu wasiokukosea. Hili linawezekana? La, kwa sababu kullu ibn adam khata, lazima uteleze, lazima ukose. Tumefanya nini? Kwa hivyo kuna mambo mengine ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukufanyia kwa hikma yake. Hii yajulikana. Kama kumuomba Allah akufanyie wewe ya kwamba uwe ni mtu ambaye kwamba huna mijidhambi, huingii katika makosa, wewe ni maasum, yani utakuwa daraja ya malaika, yafuna ma yu'marun, wanafanya wanaoamrishwa na wanajiepusha na wanayokatazwa. Hii kwa mwanadamu sifa hii hakuna. Kila mmoja wetu anapata na anakosa. Tumefahamiana? Kwa hivyo usishinde ukisema ya Rabbi nijalie mimi ni katika maasumin. Hiyo huwezi kuipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja kwamba akitaka jambo lake analifanya atakupa, lakini hili ameweka kwa hikma yake kwamba haiwezekani kwa wanadamu. Tumefahamiana? Au ukasema ya Rabbi allimni min alilmi alghaibi alladhi indak, ya Rabbi nipe mimi katika ilmu alghaib, nifundishe katika ilmu alghaib sehemu yake iliyokuwa kwako. Nani anajua ghaib? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukamuomba Allah akufundishe ghaib, ya Rabbi mimi nifundishe ilmu alghaib, mimi nijue kesho kuweza kutokea nini. Hadha yumkin? La yumkin. Tumefahamiana? Kwa hivyo yeyote anayedai ya kwamba yeye anajua ghaib, huyu ni mrongo. Huyu ni mrongo, kwa sababu hata ukimuomba Allah Akufundishe ilmu al-ghaib, haiwezekani, kwa sababu alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Ye Allah subhanahu wa ta'ala ndio alimul ghaib, ndio mjuzi wa ghaib, wala haidhihirishi, haifundishi ghaibi hii kwa yoyote, illa man irtadha min rasul. Mitume wanapewa baadhi ya ilmu al-ghaib, wanaambiwa satakunu fi ummati kadha kadha. Katika mambo yenye kujulisha ni miujiza ya kwamba wao wanaozungumza ni wahyi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama hii hadithi tuliyozungumza, sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun ya'taduna fi at-tahur wad-du'a, watatokea watu katika ummati wangu watakuwa wanavuka mipaka katika tohara na katika dua. Rasuli alijuaje? Anajua ghaib? Hajui ghaib, aliletewa wahi, aliletewa wahi. Tumefahamiana? Ama Muislamu tunaswali kunut, witri naswaliwa, alafu ukamsikia imam katika dua anazoziomba aseme rabbana anzil alaina maidatun minas sama. Ni dua masi dua? Ni dua. Sasa hiyo ndio dua ameomba katika watu wanaitikia amin. Sahihi? Si sawa. Tumefahamiana? Ama Muislamu akaomba akasema rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Unamuomba Allah akupe ufalme ambao kwamba hakuna baada yake atapewa ufalme huyo. Dua hii imeombwa na nani? Nabii Suleiman. Wewe ukiomba Allah atakupa? Hakupi, sababu hata Mtume alayhi salatu wassalam wakati mmoja akiswali, yule ifrit min aljinn akaja msikitini akaanza kupita mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, akamshika Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya swala akasema, lau si dua ya ndugu yangu Suleiman, basi ningemfunga huyu jini katika kiguzo cha msikiti, watoto wa mji wa Madina wakija wakawa wanacheza naye huyu jini. Lakini nikakumbuka dua hii kwamba ya Rabbi, nipe ufalme ambao kwamba hutampa baada yangu mimi yeyote. Kwa hivyo kuna dua sisi unazoziomba utakuwa unavuka nini? Unavuka mpaka, na haifai Muislamu kuvuka mpaka katika dua anazoziomba. Ama Muislamu kwa sababu ya ladha ya maisha na starehe ya dunia akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, mimi saizi na miaka 50, miaka 60, na kuomba unijalie niishi miaka 500. Yumkin? Inawezekana? Unamuomba Allah katika Ramadhani zako zote, ya Rabbi nipe umri mrefu niishi miaka 500. Kwa hikma yake Allah, kwake jambo lolote aweza kukujalia, lakini kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala hata akamfundisha Mtume alayhi salam akasema, a'maru ummati ma baina 60 70, umri wa ummati wangu, average umri wa ummati wangu ni baina ya 60 na 70, na ni kidogo wenye kupita hapo, labda mtu akaenda mpaka 100, 110, basi khalas. Wewe ukaomba uishi miaka 500. Hii ni i'tida fi dua, kuvuka mipaka katika dua. Kwa hivyo Muislamu anapoomba dua ni kwamba tarku al-i'tida fi dua, awache yale yanayofungamana na kuvuka mipaka katika dua, mfano wake kama hivi tulivyoeleza. Adabu ya sita miongoni mwa adabu za ad-dua ni talabu at-tawassul ila Allah tabaraka wa taala fi dua. Tuligusia kidogo tu wakati wa nyuma, lakini leo imekuja mahali pake. Talabu at-tawassul ila Allah tabaraka wa taala ni Muislamu kuomba tawassul, ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi duai, kwa dua yake. Na hii kutawassal ina Muislamu anatawassal, yani kutawassal ni kupitia kitu fulani, kupitia kitu fulani, kuwa na wusta baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala unayomuomba. Kwa hivyo ukamuomba Allah kupitia jambo fulani au kitu fulani, hiyo ndio tawassul. Sasa hii tawassul katika Uislamu iko, lakini katika mambo ya kisheria yaliyoeko. Kuna mambo ambayo kwamba ya kisheria imeruhusu kutawassal nayo, kutawassal nayo.
Miongoni mwa mambo hayo yaliyowekwa katika masala ya tawassul, kutawassul nayo ni at-tawassulu fi du'ai bi asma'illahi al-husna wa sifatihi. Muislamu anaweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yake kwa kupitia majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unamuomba dua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kutawassal, kwa kupitia majina yake na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe ametueleza walillahi al-asma al-husna fad'u biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Walillahi al-asma'ul husna, Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, fad'u biha, muombeni Allah kwa kupitia majina yake. Kwa hivyo wewe waweza kuwa unaomba kitu kwa Allah ukatumia majina ya Allah, ukasoma majina ya Allah, ukazisoma zile sifa za Allah, ukatawasal nayo ili kupata kile ambacho kwamba unakitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni njia ya kwanza, kumuomba Allah kwa kutumia majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja mfano hii katika Qur'an ni nyingi. Labda sisi hatujaziangalia tu tukachunguza, lakini utakuta imedhihirika sehemu nyingi, kama kule kusema Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Umeomba alafu unatumia jina la Allah huku mwisho, unatawasal nayo innaka antal wahhab. Umefahamiana? Umeomba alafu mwisho unaangalia yale content ya dua yako na jina gani la Allah na sifa ipi ya Allah itafit, alafu unatumia pale Allahumma rzuqna rizqan wasi'a wa anta khairu raziqin. Mfano ya hivyo. Kwa hivyo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia majina yake na sifa zake. Hii ni njia moja ya kutawassal katika dua na inakubalika. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tukubalie ya Rabbi hao tuliokuomba, kwa sababu anta samiu, wewe ni msikizi tena alim, ni mjuzi wa hali zetu na unajua kila kitu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Unamuomba Allah, unatawassal na sifa zake Allah, innaka afuwun, wewe Allah sifa yako ni ya kusamehe, kisha tuhibbul afwa, wapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamee, au fa'fu anna, tusamee. Kwa hivyo umemuomba Allah ukatawassal na sifa yake ya afu, kwamba Allah wewe unajua ni afu, kwa hivyo ukaitumia hii sifa innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa hivyo unapoomba unaangalia yale unaoyataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu unatumia sifa au majina ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni ya kwanza. Tawassul ya sharia ni mtu kutawassal kwa Allah biasmaihi alhusna au biasmaihi wa sifatihi. At-tawassul bil amali salih, hii tumeeleza japo kwa mukhtasar. Aina ya pili ya tawassul ni Muislamu kutawassal akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake mema, bil amali salih. Kuna jambo wewe umeona katika maisha yako umelifanya, na unapolifanya unalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unatumia jambo hili wakati unapotaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unatawassal kwa hili jema ulilolifanya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala haja yako. Mfano umekuja katika Qur'an, anasema Allah tabarak wa ta'ala, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Tumefahamu hapo wametawasal na nini hawa waliomba dua hii? Ni wema gani waliofanya? Wanasema rabbana innana sami'na munadin yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Ewe Mola wetu, tumesikia mwenye kulingania akilingania ya kwamba ayunadi lil iman, watu waamini wema tuliofanya, fa amanna, ya Rabbi tumeamini.
Sasa kwa hii imani sisi tuliyoamini, Rabbana faghfir lana dhunubana, kwa kuwa tumeamini, tumesikia mtume amekuja amesema jamanini kuna Allah, muaminini. Sisi tumemkuamini ya Rabbi. Kwa hivyo kwa kuwa tumekuamini ni wema tumeufanya, tutarajia, sababu imani ni thawabu, ni ibada. Kule Muislamu kuamini ni jambo lina thawabu, ni ibada. Sasa kwa kuwa tumefanya huu ni wema kwa ajili yako, Rabbana faghfir lana, ewe Mola wetu tusamee, wakaffir anna sayiatina, na utufutie makosa yetu, watawaffana ma'al abrar. Kwa hivyo hao wametawassal kwa kupitia imani yao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamu? Na kwa hivyo wametawasal kupitia jema, amali njema walioifanya, nao ni imani, kumwamini kwao Mtume alayhi salatu wasalam. Na imekuja mifano katika sunna kama tulivyoeleza kisa cha wale watu watatu waliotembea alafu wakaingia kwenye pango, jiwe lililokuwa juu ya pango likaanguka chini, pango likaziba, ikawa hakuna njia ya kutoka. Mmoja wao akawaambia, njia ya sisi kuondoka hapa na kupata faraja hili jiwe kutuondokea ni kila mmoja wetu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutawassal kwa yale mambo ambayo kwamba amenifanya kwamba ni mema. Tukazungumza juzi kwa ufupi yule bwana aliyoeleza kwamba alikuwa na binti ya ami yake, akawa amempenda kishahawa ya mke na mume, akawa kila akimtaka binti yule anakataa, mpaka ile siku aliyopatikana na dhurufu za kimaisha, akawa hali fulani imemsonga, akarudi kwa ibnu ami yake. Yule bwana akaona sasa hii ndiyo fursa nimepata, na mimi nitakusaidia, lakini mimi nitapata nini? Kwa hivyo mimi ukinifanyia hiki, hiki chako nitakufanyia. Yule binti akakubali. Kada faqru an yakuna kufru, Rabu asema ufukara saa nyingine umekaribia kuwa ni ukafiri, umpelekea mtu karibu akaingia katika kufru kwa sababu ya hali ile iliyompata. Sasa huyu binti akawa yuko tayari kutekeleza haja za yule ibnu ammi yake ili na yeye amtekelezee mambo yake kwa sababu ya dhiki iliyomshika. Lakini kabla ya hapo akamwambia ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Yule kijana akaondoka aliposikia ittaqillah. Sasa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Rabbi, ikiwa hili kitendo nimekifanya kwa ajili yako, tunakuomba kwamba hili jiwe utuondoshe. Jiwe lile likasongea kidogo, lakini ikawa hakuna nafasi ya mtu kutoka. Mwingine naye akasimama akaeleza, ya Rabbi, nilikuwa na wazazi wangu wawili na ilikuwa mimi kila siku nikiwapelekea maziwa. Kifika shughuli zangu nikimaliza mchana mzima, mimi nakimbia nyumbani kuwapelekea maziwa ndio niende kwangu. Ikatokea wakati mmoja nimechelewa kupata kipato, kwa hivyo nikifika mimi kwa wazazi nikakuta wamelala tayari, wamelala njaa. Sasa nikaona uzito kuwaamsha, na nikaona uzito kuwaamsha, kisha nikaona uzito siwezi kwenda nyumbani kwangu, nikawaacha wazazi katika hali hiyo. Kwa hivyo akabaki katika mlango akitarajia kwamba wakati wote wakiamka atawapa maziwa. Akasimama mpaka asubuhi, akasema ya Rabbi, walipoamka wazazi asubuhi nikawapa. Kwa hivyo hii ikiwa nimefanya kwa ajili yako ya Rabbi, kuwatanguliza wazazi wangu na hali kama hivi iliyokuwa, na kuomba ya Rabbi kwamba utufungulie mwanya katika mlango huu. Ile jiwe kidogo likasongea tena, lakini bado hakuna nafasi ya mtu kutoka. Mtu wa tatu naye akaeleza amali yake aliyoitarajia kwamba ameifanya kwa ajili ya Allah, akamwambia ya Rabbi, nilikuwa na wafanyikazi wamenifanyia kazi, baada ya kazi kumalizika ikawa ni siku ya malipo, wakaja nikawalipa mmoja baada ya mmoja, lakini kuna mmoja katika wafanyikazi yangu siku ile ya kulipwa yeye hakuja, kwa hivyo mimi nikabaki na mshahara wake. Akakaa muda mrefu asitokee. Kwa hivyo ile pesa ya mshahara wake nikaichukua, yeye asema akainvest, akaanza kununua mbuzi wawili watatu. Kwa hivyo akainvest kwa pesa ambayo kwamba ilikuwa ni mshahara wa nani? Mfanyikazi wake. Anasema muda ukapita, ile mifugo ikazaana, ikawa mali nyingi sana.
Baada ya muda yule bwana alikumbuka kwamba mimi nilifanya kazi mahali fulani na sikuchukua haki yangu, kwa hivyo naenda kuchukua. Alipokuja akamwambia shekhe, kuna wakati fulani nimefanya kazi kwako lakini sikujaliwa kuja kuchukua haki yangu. Yule bwana akamkumbuka akamwambia, hii mali yote unaiona hapa mbele ni yako, chukua. Yule bwana akaona kama ni istiza, nafanya mchezo. Akamwambia bwana, mimi yangu kitu kidogo, unaniambia mali yangu yote imetoka wapi? Akamwambia hii ni ile capital, mshahara wako ndio nimeinvest hapa, ndio imezaa mali hii yote, kwa hivyo hii mali yote ni yako, chukua nenda nayo. Ilikuwa ana haki ya kumpa 500 yake ende zake, sio? Lakini anasema ya Rabbi, nimefanya kwa ajili yako, kwa hivyo tunakuomba ya Rabbi utufungulie pango hili. Lile pango likafunguka, watu wakatoka. Kwa hivyo wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia zile amali zao njema walizoziona kwamba wamezifanya kwa ajili ya Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia dua zao. Kwa hivyo hii ni tawassuli aina ya pili inayoruhusika kisheria, inayoruhusika kisheria. Kadhalika kuna atawassul biduai rajulu salih alhayy. Kuna tawassul kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mtu ambaye kwamba wewe na kudhihirikia kwako huyu mtu ni mwema, ni sheikh, ni nani ni nani, kamuona huyu mtu namna ana alivyo, hali yake, huyu ana uchaji Mungu. Kwa hivyo na wewe ukatawasali kwake, ukamwambia bwana, nimekuja nina hali zangu kidogo ngumu, lakini nakuomba uniombee Mungu. Lakini sharti ni kwamba mtu huyu yule awe yuko hai. Kutawassal kwa mtu aliyeko hai, hili ni jambo liko kisheria. Tumefahamiana? Sharti awe ni hai. Na masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam wametawassal kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Alikwenda Arabi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alayhi salatu wasalam yuko kwenye mimbar anatoa khutba. Arabi ni wale Waarabu wa majangwani. Kaingia msikitini, Rasuli yuko katika khutba, anatoa khutba. Faqala, pale pale akiwa kwenye khutba Rasul sallam, Arabi akamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, halaka almalu wa jaa aliyal fad'u Allahu lana. Ya Rasulullah, mifugo hali zimekuwa ngumu, mifugo inaangamia, mali zimeharibika, mashamba yamekauka, tuombee Allah subhanahu wa ta'ala atupe mvua. Ametoka huko alikotoka, imekuja kutawasal kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Tuombee ya Rasulullah, mifugo imeangamia, mashamba yamekauka, hakuna mvua. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akaomba dua pale pale. Alipoteremsha mikono chini, mvua ikawa tayari imeanza kunyesha. Wiki iliyofuata yule Arabi tena akaja tena msikitini, mvua imenyesha wiki nzima kubwa. Naambia ya Rasulullah, tuombee Allah subhanahu wa ta'ala, mvua imekuwa sasa inaharibu mifugo yetu. Mvua sasa imekuwa nyingi, inakuwa ni mvua ya maharibifu, inabeba na kusomba na nini. Tuombee Allah subhanahu wa ta'ala itulie. Kwa hivyo iko kutawassal kwa mtu kupitia mtu mwema na ni jambo ambalo kwamba la kisheria. Al-asli au na muhimu ni kwamba awe ni mtu ambaye kwamba yuko hai. Masahaba vile vile walitawassal biduai al-Abbas radhiyallahu anhu, kupitia kwa dua ya ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Abbas. Anasema Umar radhiyallahu anhu kwamba inna kunna natawassal bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Alikwenda Umar radhiyallahu anhu baada ya Mtume alayhi salatu wasallam kufa. Kwa hivyo akaenda kwa ammi yake Mtume alayhi salatu wasallam, amwambia tumekuja kwako, tutawassal kwa kupitia kwako. Bali Umar bin Khattab je akanyosha mikono hasa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akisema Allahumma inna kunna natawassal bin nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dua ya Umar. Allahumma, ewe Mola, inna kunna natawassal bin nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, sisi ilikuwa tukitawassal kwa mtume wako, tukitaka mambo kwetu tunakwenda kwa mtume alayhi salam na tuombea Mungu. Sasa mtume hayuko tena, Fa inna natawassal bi'ammi nabiyika sallallahu alaihi wasallam fasqina. Sasa tunakuja kwako tena ya Rabbi, tunatawassal kwa kupitia ammi ya mtume wako, yani Al-Abbas. Kwa hivyo tunakuomba fasqina, tupe mvua. Na wanasema sahaba, na mvua inanyesha. Wametawasali kupitia kwa nani? Kwa ammi yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya adabu, na miongoni mwa adabu hizo tumesema ni kutawassal kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, kutawassal kwa matendo mema uliyoyafanya, na kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia biduai rajulu salih alhayy, kupitia kwa dua ya mtu mwema aliyoko hai. Nje ya hivi haifai kutawassal nao, haifai kutawassal kupitia mtu aliyekufa, kama dua zinazoombwa na wasiokuwa sisi. Mtu anaomba dua alafu anasema tunaomba haya kupitia mtu fulani, yuko hai hayuko hai, mayit. Allah subhanahu wa ta'ala hataki wusta, anasema ud'uni astajib lakum, direct, haina kupita huko, haina kupita huko. Kwa hivyo inapokwenda dua kawa kuna tawassul bil amwat, inaingia shirki ndani yake na inakuwa ni makosa makubwa, inakuwa ni makosa. Hata awe ni mtu shekhe na alim kiasi gani, amekufa yake yamekwisha, huyo amekwenda katika maisha mengine, yeye mwenyewe kule aliko anahitaji dua zetu sisi kumpelekea. Umefahamiana? Kumebakisha nukta moja, na nafikiri ni nukta kubwa kidogo, itabidi tukamilishe kesho inshallah. Tumebakisha nukta moja miongoni mwa adabu za dua, moja ya mwisho, na imegawanyika sehemu nyingi kidogo, itachukua muda na naona wakati umekwenda kidogo. Kwa hivyo tutasimamisha darasa yetu hapa, tutakamilisha kesho biidhnillahi taala, labda kama kutakuwa kuna swali inshallah. Nafikiri imefahamika inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.